Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Ikiwa leo ni katika tarehe 8 mwezi 8 katika mwezi huu wa Dhulqaada, sawa na tarehe 27 katika mwezi wa 4 huu. Tarehe 26 jana kumetokea tukio la ajabu ndani ya Marekani. Kumetokea tukio la ajabu sana ndani ya Marekani baada ya mtu mmoja kutaka kumpiga risasi kwenda kushambulia viongozi wa Marekani akiwemo Donald Trump ambaye alikuwa katika hafla ya dina dhidi ya wanahabari wa White House. Tukio lile linatupa picha gani? Nini tunafahamu kuhusu kilicho nyuma ya tukio lile? Tega sikio tukufahamishe. Rais Donald Trump toka amerejea madarakani katika awamu yake hii ya pili, matukio kama yale yamekuwa ni mengi sana, na hili ni takriban tukio kama la tatu. Kuna tukio limetokea kipindi cha nyuma ambalo lilimkosakosa risasi. Hili ni tukio la tatu sasa. Kwa nini watu wana hasira na Donald Trump? Trump aliporejea madarakani awamu hii, tangu amemaliza muhula wake wa kwanza 2021, alivyorejea awamu hii alitoa ahadi kwamba ataifanya America great again, Marekani ije kuwa taifa bora zaidi tena. Ufahamu wa Wamarekani wengi ulikuwa ni watafanyiwa maisha yatakuwa mazuri, wepesi katika maisha yao na kadhalika. Huu ndio ulikuwa ufahamu wao, lakini kumbe alikuwa hamaanishi hilo. Wamarekani wengi walitarajia Trump atakaporejea mara hii wataishi vizuri, maisha yatakuwa mepesi kuliko awali. Ndio maana alipoanza kuwaondoa wageni katika nchi ya Marekani walifurahi, yes, safi. Alipoanza kufanya kuondoa makampuni ya kigeni ndani ya Marekani ili makampuni tanza, makampuni makongwe mazawa yaweze kunufaika, walifurahia sana, mpaka alipoanza kudili na mambo yanayochukiza nyoyo zao. Mambo gani? Kwanza vita. Kiuhalisia, Trump aliposema ataifanya America great again alikuwa anamaanisha hichi hapa. Alikuwa anamaanisha lazima airudishe Marekani kuendelea kurejea tena kuwa tegemezi ulimwenguni kama ilivyokuwa awali. Na ndio maana tunashuhudia tunayoshuhudia sasa hivi. Marekani ilipoteza ile credibility yake, ilipoteza ule super power wake, ilipoteza ule utawala wake duniani, ilipoteza. Ilifika hatua hakuna tena nchi inayoiheshimu Marekani, labda wale Jordan, lakini hakuna nchi iliyokuwa inaiogopa Marekani tena, na mpaka leo bado kuna nchi haziogopi Marekani. Taifa ambalo lilikuwa likimtegemea Marekani kwa asilimia zote, Saudi Arabia, leo halimtegemei tena Marekani. Ndio kwanza limeanza kutafuta urafiki na China na Russia. Kwa hiyo ajenda ya Marekani ya Trump ilikuwa ni kuja kurudisha Marekani iwe tawala tena, itegemewe tena. Japo end of the day ajenda hii haitokamilika, lakini amefanikiwa, anafanikiwa na anaendelea kutengeneza mazingira ya kuifanya kweli Marekani iwe great again, yaani Marekani iwe kubwa tena. Tunashuhudia operation ambazo anaziendeleza pale Middle East. Kuzuia mafuta kupita katika Hormuz ni miongoni mwa yatakayopelekea Marekani iwe great again, iwe tegemezi tena. Ndio maana unaona anazuia mafuta asipite pale. Ili nini? Azitie adabu nchi duniani zione, tumuombe atusaidie bwana, tumuombe atusaidie bwana, tumuombe atusaidie, ili azinyoshe, kwa sababu Yesu ndiye anayeshikilia economy ya dunia. Kwa hivyo anajua nikicontrol hapa, huko nako kutakuwa sio kuzuri. Kwa hiyo lazima watarejea mezani, lazima warejee mezani. Kwa hiyo Trump kuifanya America great again sio kwamba mtaishi maisha mazuri, mtaenjoy, lakini alikuwa na lengo la kuja kuifanya Amerika kurejea katika ukubwa wake, utegemezi.
Nchi duniani ziitegemee tena Amerika. Lengo lake litafanikiwa? Sidhani kama litafanikiwa. Lengo lake lilikuwa ni hilo, sio kuwafanya nyinyi muishi maisha mazuri. Na ndio maana alipoanza vita na Irani, mafuta yalipanda bei Marekani. Lakini akasema nini? Hizo gharama mnazolipa ni ndogo mno. Ndogo sana. Acheni kulalamika. Ndogo sana gharama hizo. Ndogo sana. Akaanza kuwagombeza wa Marekani. Kwa hiyo mkisikia Trump anataka kuifanya America great again, sifikiri ni maisha mazuri, bali lengo lake lilikuwa ndio hilo. Lengo la mwisho ambalo Trump amebebeshwa. Unajua sisi tunawaona hawa vijana Trump, vijana wazee wale. Tunaona hawa wazee Trump, Netanyahu wakiongea ongea kwa ujasiri mkubwa. Hatujui kwamba nyuma yao kuna watu ambao wanawashinikiza kufanya hayo. Trump ameletwa kwa ajili ya kukamilisha kuifanya Israeli iwe ruling state. Kwa ajili ya kukamilisha hilo ili Masihi Dajjali aweze kuja. Ndio kazi ambayo Trump kapewa safari hii. Biden alikuwa anaenda slow slow sana. Kwa ameletwa Trump mara ya pili akamilishe hii harakati. Na ni lazima apambane aikamilishe. Na ndio maana tumeshuhudia hatua ambazo amezichukua Trump, Biden hakuzichukua, isipokuwa Trump kazichukua. Kwa lazima Trump a make sure anakamilisha hii mission ambayo kapewa, kuifanya Israel kuwa the ruling state in the world. Nyuma ya Trump, nyuma ya Netanyahu kuna makundi makubwa ya Kizayuni yenye viongozi. Kuna viongozi wakubwa wakubwa wa Kiyahudi, Uyahudi wa Kizayuni wako kibao pale, waita ultra orthodox. Mayahudi hao wenye itikadi kali sana. Hao wazee hata intaneti hawatumii, wako tu, lakini ndio ambao wanawashinikiza wale, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Netanyahu mwaka 95 pia ashaye kuambiwa fanya kazi haraka haraka, unachelewesha muda bwana. Masihi yupo. Wazee hao wanaongea na Masihi direct hivi. Nyiwe Waislamu endeni kulala huko, Dajjali yupo sio wapi, endeni kupeana stori za Kihindi. Hawa wazee wanazungumza na Dajjali face to face. Dajjali hatumuoni sisi leo kwa sababu hayupo kwenye mfumo wa siku zetu, lakini wazee wanakuambia nini? Masihi yuko miongoni mwetu, anatusikia, tunaongea naye sisi, yuko miongoni mwetu. Kamilisha harakati ya kutengeneza hekalu hapo haraka ili Masihi aje. Kwa hivyo Trump kapewa jukumu la kuja kuifanya Israeli iwe ruling state, kukamilisha ajenda za kujenga tempo la tatu pale Jerusalem. Ndio ajenda ambayo Trump kapewa. Hawa vijana, eti vijana tena, hawa wazee kina Trump na Netanyahu, tukiona wanaongea kwa ujasiri, hakuna taifa linaloingilia, sione simple. Nyuma yao wana watu wazito. Nimeshawatajia hapo, ni hao wazee hao marabais wa Kiyahudi, marabais wa Kizionisti huko. Hao wazee hao ambao tumewataja hapa, hata intaneti hawatumii, lakini ndio wanaojua dunia inaelekea wapi sasa hizi. Kwa kweli mambo ni mengi, lakini tuache muda utaongea. Mimi nikasema tuhabarishane juu ya tukio la Trump kupigwa risasi, ilikuwa linamaanisha nini? Ni hali ya chuki ambayo inaendelea Marekani baada ya kuona matarajio wa Marekani ambao walikuwa wako nayo hayafanyi kazi leo. Kwa watu wengi wamepanic. Alafu Marekani ni nchi ambayo mtu anaruhusiwa kuwa na risasi, ananunua silaha na kuwa nayo. Kwa mashambulio ya mtu mmoja mmoja yamekuwa ni mengi baada ya kuona matarajio waliokuwa nayo kwa kiongozi wao sio wanaoyapata. Kwa wengi sana wamekasirika na kuchukua hatua kama hizi ambazo wanazifanya, wakiamini wakifanya hivyo basi wanaliokoa taifa lao, lakini haitoweza kufanya kazi. Wacha tuone mpango wa Trump kuifanya Marekani kuwa tegemezi tena utafanikiwa. Mimi naona kuna asilimia chache za kuifanya Amerika kuwa tegemezi tena, lakini upo uwezekano ikiwa lengo lake la kuzuia mafuta kupita pale katika Hormuz litafanikiwa. Likifanikiwa lile lengo, basi lazima dunia nzima itasubmit kwa Marekani, dunia nzima itasubmit kwa Israeli. Lazima hiyo. Na Israeli anaandaliwa kuwa ndiye mtawala. Kwa hivyo nchi za sasa hivi nyingi zitasubmit kwa Israeli, kwa sababu Israeli anatafuta kuyamiliki mafuta.
ili aweze kucontrol uchumi yeye, na ndio maana ana harakati ya kuifikia mto Euphrates ili aweze kuweka ndani ya eneo lake. Eneo la mto Euphrates ndiko ambako kuna nchi ya Syria na Iraq, ambako kuna mafuta mengi sana eneo hilo. Kwa Israeli anataka asogee ile eneo ili liwe kwake yeye, ili aweze kuya control mafuta. Ukicontrol mafuta, umecontrol uchumi wa dunia. Ukicontrol uchumi wa dunia, umetawala dunia. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Acha tuone nini ambacho kitafata katika siku hizi zijazo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.